Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba hubuheri kabisa wa afya, na leo ninayo furaha kubwa kabisa kukukaribisha katika mahojiano maalum na naibu katibu mkuu wa CHADEMA Zanzibar, anaitwa Salum Mwalim. Amewahi kuwa mtangazaji vile vile, na kumbukumbu zangu zinanionyesha kwamba aligombea ubunge wa jimbo la Kinondoni. Kwa hivyo ni moja kati ya wanasiasa vijana kabisa ambao wanakuja vizuri, na kama Mungu akijalia basi watakuwa na ushindani mkubwa sana katika siasa za Tanzania. Tutadumu nayo katika mahojiano haya kwa takribani dakika kadhaa hivi mpaka ambapo tutakwambia bye bye. Karibu sana Gilly Bonny Online TV, mimi naitwa Gilbert Boniface. Salum Mwalimu, swali jingine, nilikuona ulikuwa miongoni mwa wale mliosaini ile Azimio la Zanzibar vyama 6 na 8, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kuna utofauti gani wa lile Azimio la Zanzibar na Ukawa?
Tofauti ipo tu kwa sababu kule vyama sita, Ukawa ni vyama vinne. Kwa hiyo kila jambo lina
Lakini ajenda, kwa upande wa ajenda, sera,
taratibu. Tulilitoa kwa umma, lile tamko tulilitoa kwa umma, lakini jambo moja kubwa muhimu ambalo ndio liko katika mchakato ni kwamba maazimio ya kikao cha Zanzibar maarufu kwa jina la Azimio la Mtoni Zanzibar ni kwamba linasubiri kupitiwa kwenye michakato ya ndani ya vyama kwenye baadhi ya vipengele ili tutakapozungumza, kwa sababu kukumbuka kile kilikuwa ni kikao tu cha viongozi. Viongozi wamekaa, wameona hekima fulani, wameona busara fulani, lakini sasa vyama sio viongozi tu peke yao. Vyama ni pamoja na wanachama na taratibu tulizojiwekea katika kila jambo, namna gani litaamuliwa na kukubaliwa ndani ya chama. Kwa katika hatua ya sasa tupo katika michakato ya ndani ya vyama kuona yepi yaliyoamuliwa kule yaridhiwe na mamlaka husika za vyama, ili sasa tutakapotoka ndio tuanze kufanya kazi. Lakini utofauti upo, huku kuna vyama sita, kule kuna vyama vinne vya Ukawa. Sasa yote hayo ni mambo ambayo yanahitaji mijadala, yanahitaji maridhiano ya ndani ya vyama na maamuzi ya vyama kuona sasa, je, tunakwendaje? Tunakwenda vyama sita au tunakwenda vyama vinne au tunakwenda vyote? Kutakuwa na utaratibu wa vyama vinne na huko kutakuwa kuna utaratibu wa vyama sita. Sasa hayo ndio yote yanayotakiwa kujadiliwa na vyama na kuona namna gani tunatoa na mwelekeo wa pamoja.
baada ya kuja na yale maazimio ya Zanzibar, tuliona baadhi ya watu wakaanza kukosoa wakasema kwamba mnafanya kile kile ambacho mlifanya kwa upande wa Ukawa, na ndio msingi halisi wa swali la kwanza.
Ndio.
Ikaja kwamba ninyi CHADEMA mlionekana kama mmefaidi sana muunganiko wa Ukawa na mkaua wenzenu. Tupe jibu la hawa watu wenye statement.
Hapana, hao ni watu tu ambao wana wivu na harakati zinazoendelea za kuona namna gani tunakuwa wamoja, kwa sababu wao faida yao tunapokuwa kila mmoja anapambana kivyake, wao ndio inakuwa ni faida yao. Lakini kwa mtu yoyote makini anayejitambua, anayepima, anaona faida ya Ukawa, na wala sio wakati tumeshatoka tangu 2015, huu ni mwaka wa 4. Tunazungumza uchaguzi mwakani. Sasa mambo ya kuzungumza nani alifaidika, nani hajafaidika, hayo pengine yameshapitwa na wakati. Sasa tuangalie nani atafaidika nini kama tutaendelea na umoja wetu katika uchaguzi mkuu mwakani. Lakini tukaanza kusema sasa okay, nilifaidika halafu ni nini? Mimi nafikiri kama watu wanadhani kulikuwa kuna makosa, na sisi vyama tutadhani kwamba labda kulikuwa kuna makosa au kulikuwa kuna upungufu au kulikuwa kuna kasoro fulani fulani, huu ni wakati wa kuzirekebisha tunapoenda uchaguzi mkuu na sio wakati wa kuziangalia. Lakini sisi tunaamini kabisa kwa kuwepo kwa ushirikiano kupitia Ukawa ndiyo kila mmoja amefanikiwa kufanya vizuri, na kama upinzani kwa mara ya kwanza tumefanya vizuri zaidi kuliko chaguzi nyingine zozote za kidemokrasia zilizowahi kufanyika hapa nchini zikihusisha vyama vingi.
Sawa mheshimiwa. Kuna issue ambayo ilikuwa wanalumbana lumbana upinzani nini, chama kikuu cha upinzani CCM na nini kuhusu hii sheria ya mabadiliko ya vyama vya siasa. Ishakuwa sheria kwa sababu ilikuwa mswada ishapita.
Bado haijawa sheria, imeshapita kwa sababu tunaisubiri isainiwe na Mheshimiwa Rais.
Haijawa sheria, haijasainiwa, imepita. Inasubiri. Okay, sawa. Asante kwa masahisho hayo.
Ndio.
Katika vile ambavyo mlikuwa mnavipigania walau hata kuna kilichorekebika.
Kuna mkanganyiko kidogo, kuna mkanganyiko. Sheria hii ilipitia hatua kadhaa, ama muswada huu ulipitia hatua kadhaa. Na moja kati ya hatua muhimu ambayo sisi tuliipongeza na tuliisifia ni vyama kuitwa na bunge Kupitia kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria na kuweza kutoa maoni yetu. Na hatua ya pili iliyokuwa muhimu ambayo nayo tuliipongeza ni hatua iliyoonekana kamati kuridhia baadhi ya mapendekezo yaliyotokana na wadau, hususan vyama vya siasa. Waliyachukua. Yalichukuliwa mapendekezo kutoka Chama cha Mapinduzi na yakachukuliwa na mapendekezo kutoka vyama vya upinzani. Yalichukuliwa. Na kuna jedwali likatoka linaloonesha mambo kadhaa ambayo kamati imeyaridhia na pengine serikali nayo imeonesha dhamira ya kuyaridhia. Lakini kinachoshangaza ni kwamba katika majadiliano na uwasilishaji wa serikali, serikali ilionekana ilileta jedwali lenye mabadiliko zaidi au lenye mambo mapya zaidi. Kwa hiyo kinachoendelea hivi sasa bado hatujapata nyaraka ya mwisho kwamba sasa hii ndiyo nyaraka ya mwisho iliyojadiliwa na kuamuliwa na bunge. Hiyo hatujaipata. Kwa hiyo bado tuna sintofahamu. Kuna baadhi ya mambo yalionekana kukubaliwa na kamati, yakaonekana kukubaliwa na serikali, lakini mengine serikali tena ilivyokuja bungeni ikayaruka, ikayakataa, ikayakana. Sasa kuna sintofahamu hapa. Nadhani kuweza kuwa katika sehemu nzuri ya kujua nini hasa kilichopitishwa, nini kimeachwa, nini kimekubaliwa, nini kimeboreshwa, ni pale tutakapopata nyaraka ya mwisho ya bunge ile inayokwenda kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo aidha tunaendelea kuliomba bunge iweze kutupatia nyaraka hiyo ili tuweze kufanya tathmini. Na ikishindikana kutupatia bunge, na tunaiomba sana bunge litupatie wakati inakwenda kwa Mheshimiwa Rais, basi tuweze kujua Mheshimiwa Rais anakwenda kusaini nini, na kama yako bado mapendekezo yetu ambayo bado tunaweza tukayapitisha kwa Mheshimiwa Rais ili tuweze kumpatia. Kwa tunaomba ile nyaraka ya mwisho iweze kutolewa kwa public ili tuwe na iweze kugaiwa kwa wadau ili tuweze kujua yepi ya kwetu yaliyokubaliwa, yepi ya kwetu yaliyokataliwa, ili basi tuendelee na hii hatua ya mwisho, kwa sababu hatua ya mwisho ni kwa rais kusaini, na bado rais ana mamlaka ya kusaini au kutokusaini, au pengine anaweza asisaini, pengine kwa kusema hapana, haya yanayopigiwa kelele na wadau bado ni muhimu. Kwa hiyo bado rai yetu ni kwamba tuipate ile nyaraka ya mwisho ya bunge inayopelekwa sasa kwa Mheshimiwa Rais ili tuweze kuifanyia tathmini, na hapo ndipo tutakapoweza kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kujua hasa nini kimepita, nini hakijapita, na hivyo ambavyo vimepita tunazungumza nini, na hivyo ambavyo havijapita tunachukua hatua gani. Kama mwenzenu anaingia uwanjani halafu wewe hutokei uwanjani, huwezi kusema kwamba umemgaragaza. Ni kwamba ameingia mitini, amekimbia, kwa hamjapambana. Au wote mnaingia uwanjani, lakini sasa inakuwa mkifanya nyinyi kosa, wakifanya wengine sio kosa. Mwisho wa siku mnajikuta mnamaliza na wachezaji 7 uwanjani, wengine wote wamepewa kadi nyekundu zenye mashaka, halafu wenzenu wamebaki 11, halafu mkafungwa 10, halafu mkaja kusema hey, mmegaragazwa. Sasa tumegaragazwa wapi? Kugaragazwa ni matokeo ya vipimo mnavyopimana kwa mujibu wa taratibu zilizopo, kwamba utaratibu ni huu, sasa tupimane. Kama vile tuna mbio za magari kwamba njia ni hii, sasa tupimane. Riadha, wakimbiaji, kwa babana sasa tunakimbia umbali wa kilomita 10 na barabara ni hii na wote tunapita barabara hii, sasa tushindane. Lakini sasa wewe mwenzangu unasema tunakimbia kuelekea kaskazini, halafu wewe unakimbia kuelekea kusini, mimi nakimbia kuelekea kaskazini kilomita 100, wewe unakimbia kuelekea kusini kilomita 2, halafu unasema umeshinda, umenigaragaza. Wapi na wapi? Ni vitu vile tofauti. Hapa kwa kufanyika chaguzi, na ni imani yetu kwamba hebu tupime na uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja, hali itakuwaje? Hali itakuwaje? Kwamba je, tutakuwa na chaguzi au tutakuwa na chafuzi? Na kama tutakuwa tuna chaguzi, ni imani yetu tutashinda kwa kishindo kikubwa sana. Lakini kama kutakuwa kuna chafuzi za chaguzi za ambazo ni kiini macho, watu matokeo wameshayapanga na wanayasubiri kuyatangaza, watu wanasubiri kuona namna gani wagombea wa CHADEMA wasirudishe fomu, watu wanasubiri namna gani watawateka wagombea wa CHADEMA. Hapo hapatakuwa na chaguzi. Lakini kama tutakuwa tuna chaguzi za haki na sawa, Chama cha Mapinduzi Kikiambulia asilimia 20 ya vijiji na vitongoji, kwa kweli watakuwa na kila sababu ya kufurahia huo ushindi.
Wa Gilly Bonny Online TV, kama ulivyoshuhudia, kijana huyu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ni mheshimiwa naibu katibu mkuu wa CHADEMA Zanzibar, anaitwa Salum Mwalim. Ametusaidia kujibu maswali yote ya msingi kwa kina na uelewa wa hali ya juu sana. Kwa hivyo kwa wale ambao mlikuwa na fununu, natumaini ya kwamba mmepata majibu ya kile ambacho mlikuwa mkipata nacho ukakasi. Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny, asante kwa kufuatilia Gilly Bonny Online TV. Hakikisha una subscribe, una like na kisha una comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.